Unaelewa? Kwa hiyo hivyo ndio vitu tunavyotaka, lakini mpaka sasa hivi Mgunda bado anashikilia nafasi, hata yeye mwenyewe Mgunda pale ajue maisha yake yakoje, kwa sababu bado ameshikilia nafasi ya kuwa kocha wa muda. Unaelewa? Kocha wa muda, muda gani? Hauna limit. Unaelewa? Kwa hiyo hata yeye kwa sababu tu yuko kwenye klabu kubwa anapata mshahara, maisha yanaenda, anaona fresh. Lakini angekuwa kocha wa kigeni angeshaleta utata. Hamwezi kuniweka mimi kocha wa muda bila mkataba wa kudumu au bila mkataba fulani. Ni uongo. Angeanza kuwaletea shida, lakini kwa sababu ni mzawa yuko hapa na kuna vitu viongozi wengine anajuana nao na hivyo ndio mkuta anafurahia maisha, anaendelea na kazi. Unaelewa? Lakini I hope yeye mwenyewe pale alipo pale ajui position yake ni ipi, kwamba kuja kuwa kocha mkuu wa Simba au ataendelea kuwa kocha msaidizi, hajui, au ataondolewa kabisa ataitwa kocha msaidizi na kocha mkuu, hajui mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaumiza kichwa, hata kocha kinamuumiza kichwa. Unaona? Ndio maana kuna baadhi ya vitu anasema mimi siwezi kuvifanya, hawajanikabidhi magwanda, siwezi kuwapa. Wakinikabidhi magwanda mimi nitaonyesha uwezo wangu wa mbinu za kivita za kwenda kupambana uwanjani. Kwa hiyo naye ni tatizo moja kubwa sana tunalifuga ndani ya Simba. Wamlasimishe, kama wanataka kumlasimisha wamlasimishe, kama wanataka kumwengua basi wamwengue, ijulikane moja. Hilo ndo tunalotaka.
Matokeo ambayo Simba alikuwa anapata hivi karibuni, sare hizi ambazo anazipata, ukiangalia mtani wake kule anazidi kushinda, Ben 10 unbeaten anazidi kupata 49 sasa hivi. Matokeo ambayo yanavuruga, inasemekana lakini kama ndio yanasababisha inavuruga hasa hasa ndani ya klabu ya Simba, mpaka mashabiki wanatema cheche kwelikweli kuhusiana na uongozi wao, wachezaji, inaonekana yanawaumiza sana hasa hasa matokeo ya Yanga. Na ndio maana pia bugudha zimeanza.
Unajua ukiwa mnafiki siku zote unakuwa mnafiki. Mimi sitaki unafiki. Matokeo wanaowapata Yanga na kikosi chao kinavyocheza ni sababu inaweza ikawa ndogo, sawa, katika sababu tulizokuwa nazo ndani ya timu yetu. Unaona, kutaka vitu ambavyo vizuri zaidi. Kwa sababu sisi Yanga kwenye ligi kuu hapa ya kwetu ndo mpinzani wetu. Unaelewa? Ndo mtu mshindani wetu yani Yanga. Sasa unavyoona unafika kipindi wewe unawekwa mshindani wako Polisi Tanzania au unaweka mshindani wako sijui Dodoma Jiji, kwa kweli ni kukoseana heshima. Kwa sababu Yanga sisi ndo mshindani wetu. Na unavyomuona yeye anafanya vizuri zaidi. Unaelewa? Ina maana wewe lazima unyong'onyee, lazima uumie. Haiwezekani mimi ni mpinzani wa Yanga, siitakii mema Yanga, hata nikifumbua macho, hata nikipigwa mijeledi, siwezi kuitakia mema Yanga. Lakini leo Yanga anafanya vizuri, sura yako unaiweka wapi? Alafu inafanya vizuri na wewe ufanye vizuri, inafanya vizuri wewe ufanye vizuri kwenye ligi. Unajisifieje? Unajisifia kwamba mimi nimeingia makundi klabu bingwa. Una kikosi gani? Una wachezaji gani? Kuna watu huko tumeingia, tunaweza tukasema kwa bahati, kwa ndondo, unaelewa? Tumebahatisha bahatisha tumeingia. Lakini unaenda kufanya nini kimataifa? Una wachezaji gani? Unamwona Mayele sasa hivi kila game anatupia. Tunahitaji kuwa na striker kama Mayele. Unaelewa? Lakini ukimwambia mtu, oh, Mayele mchezaji gani? Ni unafiki tu. Kuongea unafiki tunaongea ni zetu sisi. Unaona, tunaweza kuongea unafiki tukapokaziana hapa hiki na hiki hiki na hiki, lakini sio kweli. Ukweli kwamba Yanga wana kikosi kizuri, wana timu nzuri, hata kama kwenye ligi wanatoa rushwa kwenye ligi, lakini wana kikosi kizuri, wanajua kuitumia rushwa yao. Unaelewa? Wanasema unavyofanya kitu kama tunasema labda Yanga wanashinda mechi zao kwa chupuli chupuli, si kwa ngawila, si kwa nini, lakini pia wana kikosi kinaweza. Unaona, wana kikosi kinaweza. Wewe unatoa chupuli chupuli, si unafanya nini? Unafanya nini? Wewe usiyetoa unafanya nini? Mwambie mwenzio anafanya hivi, alafu wewe uko sehemu nzuri, unafanya kitu kizuri. Unaelewa? Kwa hiyo kiukweli mimi niseme kama watu wanazungumza hivyo, maana sina uhakika nao kwamba Yanga kwenye mechi zao sijui ujanja ujanja mwingi, wanacheza na marefa, sijui wanacheza na nini, wanacheza na timu husika, sijui wanafanya nini. Hiyo yote kwa yote ni maneno ambayo wanasema marehemu akifariki kila mtu atakuja kuzungumza la kwake. Huyu kafa na ukimwi, huyu kafa na TB, huyu alikuwa anatembea na mke wa mtu kalogwa. Kwa hiyo kila mtu atazungumza la kwake, lakini kiuhalisia kabisa Yanga wana kikosi kizuri bwana. Tuache masiala. Yanga wana kikosi kizuri. Mimi